Kuna baadhi ya malekcha wana tabia mbaya na tabia za kimalaya, wakihitaji ngono kama rushwa katika swala zima la kuhakikisha ufaulu wa mwanafunzi katika vyuo vyao. Sasa moja kwa moja tunazidi kujifundisha mambo ambayo yanaendelea katika jamii katika series hii hapa kali ya Last Chance, na tunakwenda kupata kile ambacho kinastahili katika jamii. Melissa sasa anakwenda kuingia katika mtego wa lecture baada ya lecture kumtongoza Mima, na sasa anakwenda kumtongoza Melissa na akienda kumwambia kwamba yeye atakwenda kumsaidia katika swala zima la kuhakikisha Melissa anafaulu mitihani yake yote. Sasa tunatazama lecture ni chanzo kikubwa cha magonjwa kuenea katika eneo zima la chuo, na hapa kuna kitu sisi tunayo siri kubwa, siri kuhusiana na Melissa, kwa sababu tunatazama episode zilizopita alionekana akitumia dawa kwa siri, hahitaji mtu yoyote atambue kwamba anatumia dawa. Sasa sisi tuna swali kuhusiana na zile dawa alikuwa akimeza, ni dawa za ugonjwa gani na kwa nini afanye siri? Sasa sisi hapa tumeshaweka jibu kwamba yamkini Melissa anaweza kuwa na ugonjwa wa ukimwi. Sasa lecture anakwenda kujichanganya na anahitaji kupata penzi kutoka kwa Melissa baada ya kumwita ofisini, na anakwenda kumwambia kwamba anamhitaji kimapenzi. Na wakati anazidi kumtongoza, tunatazama Maxi wakati wa episode iliyopita alionekana akimfuatilia Melissa baada ya kutambua kwamba lecture anamuita ofisini, na baadaye Maxi anakwenda kusikiliza mazungumzo ya lecture na Melissa kwamba lecture anamhitaji kimapenzi Melissa. Baadaye sasa Maxi anakwenda kumfata Berlin ambaye yeye huyu yuko kwenye mahusiano na Melissa, na anakwenda kumpatia umbea kwamba lecture amemtongoza mpenzi wake, huku akienda kumuhimiza Berlin kwamba asifanye maamuzi yoyote, yeye asubiri na aweze kuongea na Melissa. Kama kweli anampenda basi atakwenda kumwambia ukweli kwamba alikwenda kutongozwa na lecture. Lakini sasa baada ya Berlin kupata taarifa hizo na akaenda kumshukuru sana huyu Maxi, tunafahamu huyu mwamba bana, yeye ni mbea mbea fulani. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Berlin anakwenda kukutana na Melissa na anakwenda kuzungumza vipi. Baada ya kupata ile taarifa anakwenda kumuuliza ulikuwa wapi? Baadaye Melissa akiwa ndani ya ndinga yake, kwa sababu huyu Melissa ni kama vile ana pesa chafu. Kwanza kabisa ni bonge moja la gari ambalo anamiliki yeye kama yeye, na sasa Berlin anaonekana ni kama vile kibenteni kutokana na kile ambacho kinaonekana, japokuwa na kwao pia kuna pesa, lakini huyu dada ana pesa chafu. Baadaye sasa, baada ya kumuuliza, anamwambia kwamba nilikuwa katika mizunguzunguko, basi ndo maana nimechelewa. Lakini baadaye Berlin anakwenda kumwambia kwamba wewe si ulikuwa kwa lecture, na kitu gani ambacho lecture ulikwenda kuzungumza naye? Basi moja kwa moja tunakwenda kutazama Melissa anakwenda kumwambia kwamba alikwenda kuzungumza tu stori zingine zingine, lakini Berlin anakwenda kumwambia kwamba wewe mbona unanificha wakati natambua kabisa kwamba lecture alikuwa akikutongoza. Sasa hapa tunatazama Melissa anakwenda kuvuta kitita ndani ya gari yake ili aweze kumpatia Berlin ili kumziba mdomo mwamba yule pale, na kwenda kuambia kwamba aende kuchagua nguo yoyote anayoipenda, pesa ni nyingi. Huku Berlin anaonekana kushusha pressure baada ya kupata ile pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Sasa amekwenda kuipata Berlin, anakwenda kutulia kimya. Na huku sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa ni Raji kurudi chuoni. Madam D anamuona Raji hapa bana. Tunafahamu mapenzi ya Madam D ni kumtaka kabisa moja kwa moja Raji katika maisha yake, kwa sababu anakonga ile Ini ya moyo wake, ndani ya moyo wake bado anampenda kweli kweli Raji, na baadaye anakwenda kusalimiana naye kwamba hey, mbona umerudi? Huko tukitazama Raji akamwambia kwamba nimerudi ili niendelee na masomo. Baadaye Madam D anakwenda kumwambia kwamba umerudi, umeshindwa huko. Akasema hapana, lakini nimeona ni vyema tu nije niendelee na masomo hapa hapa nyumbani. Basi moja kwa moja tunamuona Madam D akiwa na tabasamu nono, tabasamu nyororo, tabasamu la kumtamanisha Raji, kwa sababu Raji ni mtu ambaye anahitajika katika maisha yake. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo, Nicole Bana huyu ambaye anakwenda kuleta shida katika familia ya Colas, inazungumzia Carlos, huyu baba yake Chike. Huyu baba yake Chike Carlos anaonekana akiwa na vita kali na mtoto wake wa damu bila kutambua. Nicole ndiyo sababu. Baada ya muda tunatazama Nicole akienda nyumbani kwa Carlos. Sasa hapa tunaona huyu mzee anashangaa kumwona Nicole kwa muda ule pale, anakwenda kumwambia kwamba mbona umekuja bila taarifa yoyote. Nicole baadaye anakwenda kumwambia kwamba kani kuna kitu gani ambacho wewe unanificha, au umeshakwenda kuoa mwanamke mwingine au una mke? Tunaona hapa Nicole anakwenda kujibiwa kwamba mimi sina mke, lakini na wasiwasi na mtoto wangu kwa sababu sitamani atambue kwamba mimi naingiza wanawake. Lakini baadaye Nicole anakwenda kumwambia kwamba au huwa unaingiza wanawake wengi na hivyo unakuwa na wasiwasi na mimi. Baadaye sasa tunaona Nicholas anakwenda kumwambia Carlos anakwenda kumwambia Nicole kwamba hakuna kitu chochote. Kwa hiyo baba Chike naye yuko katika orodha ya wale ambao wanakula kiboga kwa Nicole, huku vita ikiendelea. Sasa tunakwenda kutazama baada ya Nicole kuingia ndani, tunaona simu ikiita kwa upande wa Carlos. Huyu Carlos ni babake na Chike pamoja na Raji. Sasa huyu ambaye anapiga simu ni yule yule ambaye alipiga simu kipindi kile, simu ya ajabu kwa sababu mke wake ameshafariki, lakini namba yake bado inafanya kazi. Sasa hapa Carlos leo akaamua sasa kupokea ile simu na kwenda kuzungumza na ile simu ili aweze kupata taarifa ni nini ambacho kinaendelea. Kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba simu imeita, anapokea, lakini ni kilio ndicho kinachosikika. Sasa hapa hatujatambua kitu gani kinaendelea katika maisha ya Carlos, katika maisha ya utafutaji. Tunasubiri tu yule mke wake ni je, ni mke wake kweli au kuna mizimu ndani yake au kuna vijini au kinyamkela? Basi moja kwa moja tunasubiri tuone. Lakini kuna kitu ambacho kinachoendelea kwa jamaa mmoja ambaye mpaka sasa bado hatujamjua jina lake kwa sababu yeye amejificha ficha, hata chuoni bado hatajwitajwi sana. Huyu mwamba akiwa na mama yake katika eneo zima la mizimu fulani hivi, mishumaa ya kutosha, basi anaonekana akipewa nafasi ya kuzungumza na mama yake na kuambiwa kwamba hautoniangusha, lakini anakwenda kumwambia mama yake kwamba mama, nitakwenda kufanya kazi na muda tayari umewadia. Kwa hiyo muda umetimia, ni muda wa kwenda kufanya kazi. Huyu mwamba anasema kwamba atakwenda kufanya kazi kikamilifu. Kwa tunasubiri hiyo ni kazi gani? Na huyu ni kama vile ndiye aliyebeba jina la picha hii. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya huyu mwamba, tunasubiri hiyo ni kazi gani. Sasa kwa upande wa Chike, huku kazi ya mtekaji imefikia 100% kwa sababu tayari Chike amekwenda kuingia kwenye mtego baada ya kuingizwa mtegoni. Sasa tunaona Chike amefatwa baada ya kupatana katika swala zima la biashara ya matangazo. Chike anafatwa, lakini kuna kitu kimoja. Wakati Chike anaingia kwenye ile gari ya ule jamaa, alikwenda kujiuliza kwamba huu sio mtego, lakini anakwenda kuingia kwenye gari. Ameamini unaweza kuwa ni mtego, lakini bado nafsi inavutana kwa sababu tayari ameingia kwenye mtego, na yeye anajiuliza kabisa huu sio mchezo kweli, lakini anakwenda kuingia kwenye gari ili aende kutafuta pesa kwa sababu kashasikia harufu ya pesa. Tunaona Chike anakwenda kuingia ndani ya gari. Sasa tunajiuliza, Chike akiuawa, baba yake akipata taarifa kwamba yeye ndiye chanzo kikubwa cha kumwangamiza mtoto wake, je, atakwenda kufanyaje? Na sisi tunaendelea kuchimba na ujumbe wa siku.
Kama ilivyo kawaida yetu sisi tunapenyeza penyeza, ni kwamba kitu ambacho unachokifanya lazima kikupe matokeo yake. Tazama mambo makubwa ambayo yanafanyika vyuoni yanaonekana wazi wazi katika tamthilia hii hapa, na tunasubiri fundisho kubwa ambalo litakwenda kuonekana katika tamthilia hii hapa ya Last Chance. Basi kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, we fanya kusubscribe. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.